Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kuandaa na kupika mitai. Unahitajika kuwa na siagi, maji ya kawaida ya bombani, baking powder, chumvi, hamira, iliki, sukari, baking soda, maziwa fresh, yai moja, sukari kwa ajili ya kutengenezea shira pamoja na unga wa ngano. Katika kibakuli ambacho kina yai utaweka na maziwa, halafu utachanganya pamoja, utaweka pembeni. Utachukua bakuli la kiasi, utaweka unga wa ngano, utafuatia kuweka hamira, baking powder, baking soda, chumvi na sukari kama hivyo. Halafu utaweka siagi na mchanganyiko wa maziwa pamoja na yai. Kisha utachanganya unga wako, unakuwa unakanda kama unga wa mahamri ama unga wa maandazi. Kwa hiyo hapo unakuwa unajua ni nini ambacho unakiandaa. Hii mitai ni tofauti na visheti. Baada hapo utapakaza mafuta bakuli, halafu utaweka unga wako ama ilo donge, utaliacha mpaka lifure mara mbili kama hivyo ambavyo inaonekana hapo. Utatoa hiyo hewa, halafu baada ya hapo utachukua unga mkavu, utaweka hapo eneo ambalo unataka ulifanyie kazi. Kisha utasukuma hilo donge lako, na katika kusukuma hakikisha haliwi nene sana, yani hiyo round yake ama huo mzunguko hauwi mnene na pia hauwi mwembamba, kwa unasukuma wastani. Vile vile kama ni mgeni katika channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Bila kusahau matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Ukishamaliza hapo utakatakata mistari kama hivyo ambavyo inaonekana hapo katika video. Unakata mistari ya saizi kwa urefu. Ukishamaliza hapo unakata shepu kama hiyo. Mimi nimekata shepu kama ya pembe tatu, lakini unaweza kukata shepu ya pembe nne pia inakuwa ni sawa, lakini unakuwa unaangalia zote ama mitai yako yote iwe saizi moja, yani isipishane pishane. Baada ya hapo utaweka katika sahani ama tray, utasubiri mpaka ziumuke ama mitai yako iumuke. Ikisha kuumuka utaweka mafuta jikoni, unasubiri mafuta yako yapate moto kiasi, yasiwe makali sana. Na mitai yangu inaonekana kama hivyo, imeumuka vizuri. Nitaanza kuweka ndani ya mafuta, kisha nitakaanga ama unakuwa unachoma, unakuwa unaelewa hivyo, ni kama vile mahamri yani upikaji wake. Unakuwa unageuza geuza, na pia usiziweke ama usiweke mitai mingi sana katika karai. Inatakiwa yani uiache nafasi ipate kuiva vizuri, yani kukaangika vizuri ama kuchomeka vizuri yani katika mafuta. Kwa hapo unakuwa unageuza geuza, halafu utatoa jikoni, usiziache mpaka zikabadilika rangi sana, yani inatakiwa rangi fulani hivi, sio ya kuungua, ila kuna rangi kama ya golden and brown hivi kidogo, yani iwepo. Utaziweka pembeni, halafu utachukua sufuria, utaweka maji pamoja na sukari na iliki. Utapika sukari yako ama shira yako mpaka inate, na shira haitakiwi kuwa nzito sana. Kama hivyo ambavyo imefikia iko tayari. Utachukua mitai yako utaweka ndani ya hiyo shira, kisha utapepeta mitai yako mpaka ienee sukari yote kwa pamoja. Kama hivyo unakuwa unapeta, unaacha, unapeta mpaka unakuwa unapata ile ambayo utakuwa mwenyewe utakuwa unahitaji. Unaona kama hivyo inavyoonekana hapo, iko tayari.
Kwa hiyo utasave katika sahani na inakuwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Hapo nimeweka pamoja na chai ya maziwa, lakini unaweza kuweka chochote kile ambacho mwenyewe utakuwa unapenda. Mpaka wakati mwingine, nawatakieni siku njema na wapendeni sana. Bye.